Sana Majinjah kwa sababu amekuwa ni mdau wetu mkubwa katika mkoa wa Songwe, kwa maana amewekeza sehemu mbalimbali, kiwanda cha alizeti, kiwanda cha kuchakata mpunga na kiwanda cha kahawa. Kwa hiyo vinatusaidia kwa ajili ya kutoa ajira na mambo mengine. Nimewaita nani TARURA na RUWASA kwa hoja ya msingi aliyosema mkurugenzi hapo kwamba wakati mwingine kama ulivyosema, mlipokuwa mnashauriana mwanzoni kujenga Zerezeta ilikuwa ni sehemu sahihi zaidi kuliko huko kwa kiwanda, kwa sababu aidha nyinyi au sisi tutakuwa tutatumia gharama kubwa sana kuleta miundombinu, lakini pia hata nyinyi, yani manake inakuwa ni wakati mwingine ni kazi kupata raw material ya kutoka Mbozi upande wa pili au Ileje. Yani mtu utamuongezea gharama za usafiri atoke kule alete huku alafu arudishe tena Dar es Salaam au Tanga. Kwa hiyo ndio maana tulipopanga maeneo ya viwanda tulikuwa na malengo ya kutosha kwa ajili ya kurahisisha huduma kuwahudumia, lakini hata malighafi ipatikane kwa urahisi. Hichi tunakishukuru kwa sababu kipo, lakini pia tuwapongeze kwa kuwepo kiwanda hichi huku kumeboresha maisha ya wananchi wa huku. Hasa tunashukuru kwa ajili ya ujenzi wa barabara tumeiona, lakini pia kwa ujio wa umeme. Kwa hiyo labda kisingekuwa kiwanda hichi umeme ungechelewa, ungekuja kwa sababu tuna programu ya kuleta umeme kila kijiji, lakini sio umeme mkubwa kama huu. Pamoja tunasisitiza kila wilaya iweke eneo lake la kongani la viwanda ili kwa ajili ya kurahisishia na kuongeza thamani ya mazao ya wakulima, lakini sio kila kijiji. Nilisema mahala fulani. Tunataka viwanda, lakini hatutaki skwota za viwanda. Yaani mtu kwenye shamba lake, kwenye eneo lake ananunua, anasema kwa kiwanda, itakuwa ni gharama kubwa sana kwanza kupeleka miundombinu, lakini itakuwa ni gharama kubwa sana kutunza mazingira, kwa sababu hivi viwanda vitazalisha maji machafu, utayavunaje? Kwa hiyo kila mmoja akiwa sehemu yake inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo hichi tutaendelea, lakini vingine kwa sababu ni mdau mkubwa, ni vizuri tukajikita zaidi kuwekeza katika maeneo yale tuliotenga kwa ajili ya viwanda, ili tuepuke kuwa na squatter za viwanda, tuepuke kuongeza gharama kubwa za miundombinu ya kiuchumi kama umeme, maji, barabara. Sababu leo unaweza kuwa kiwanda hapa, ile barabara sio ya serikali mpaka leo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu serikali kuipangia bajeti kuja kuitengeneza. Kwa hiyo ukiitengeneza wewe gharama zako.